Shirika la Viwango Tanzania kwa maana TBS limetoa wito kwa wajasiriamali wanaozalisha bidhaa mbalimbali kutumia fursa iliyotolewa na serikali ya kufanyiwa ukaguzi na vipimo pasipo kulipia gharama zozote kwa lengo la kuwawezesha kuzalisha bidhaa bora na zinazokidhi matakwa ya viwango.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. Athumani Yusuf Nyenga ametoa hamasa hiyo kwenye hafla ya utoaji leseni na vyeti vya ubora kwa wazalishaji wakubwa, wakati na wadogo, wakiwemo wajasiriamali, hafla iliyofanyika makao makuu ya TBS Ubungo jijini Dar es Salaam. Katika jumla ya vyeti na leseni 246 zilizotolewa, leseni na vyeti 128 sawa na asilimia 52 vilivyotolewa kwa wajasiriamali wadogo wanaozalisha bidhaa za vyakula, vipodozi, vifaa vya ujenzi, vitakasa mikono, magodoro, vibebeo na vifungashio.
Unapokwenda dukani sasa unanunua bidhaa unakuta hapa kuna korosho hii lakini haina TBS na hii ina TBS. Ile sio na TBS itashindwa tu. Kwa hiyo mtu ataamua kuchukua ile ambayo ina TBS. Kwa hiyo inaweza kushindana vizuri sana. Hiyo inaitwa kwa lugha ya Kinyamwezi competitive advantage. Lakini faida nyingine ni kuingia na kuuzwa katika soko la Afrika Mashariki pasipo kufanyiwa vipimo zaidi. Kwa maana bidhaa nyingine yote ambayo haina nembo ya ubora haiwezi kuvuka kwenda Kenya kuuzwa bila kufanyiwa vipimo.
Awali mkurugenzi udhibiti ubora wa shirika hilo Lazaro Msalaga alielezea kuwa TBS imeendelea kuwahimiza wazalishaji wa bidhaa za chakula na vipodozi kusajili majengo yanayotumika kwa uzalishaji, uhifadhi na vyombo vinavyotumika kubebea vifaa bidhaa hizo.
Sisi tunaendelea kutumikia wananchi kama ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia kuhakikisha kwamba bora.
Fani hiyo.